Zuchu ameamua kumwamkia mwanadada Rita baada ya yale maneno ambayo ni kama matusi ambayo Rita aliweza kumtukana Zuchu wakati alivyokuwa anajaribu kumshamba Diamond Platinumz na kile ambacho alisema kwamba ni ujumbe ambao yeye alikuwa anautuma kwa Diamond baada ya yeye Diamond kuonekana anatuma ndugu waende kujaribu kuongea na huyu Rita kwa ajili ya pengine kusuluhisha na kumwombea msamaha ili mwisho wa siku aweze kurudiana kwa mara nyingine tena. Rita akaandika ujumbe mrefu mrefu hivi, alafu akamuinclude Zuchu humo ndani kwamba dada fulani hivi kikojozi, alisema maneno fulani ambayo of course sio mazuri kuyataja. Sasa yeye aliona kama ni kawaida sana, kwa sababu nafahamu alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platinumz, lakini baadaye mambo yakawa sio mambo, wakaachana na vitu kama hivyo. Zuchu aliingilia kati hili swala of course mpaka akahakikisha kwamba Diamond anakaa kwenye mstari na anaachana na Rita ambaye kwa wakati huo alikuwa ni kama vile mchepuko tu. So awamu hii hapa hivi Rita alikuja kuibuka na kuweza kumwambia Diamond kwamba aache kutuma ndugu zake waweze kwenda kujaribu kuongea naye ili kutafuta msamaha, kwa sababu yeye amesha move on sasa hivi, ana mpenzi wake na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa baada ya haya yote ambayo yaweza kutokea, bwana, finally mapya tena yameweza kuibuka and this time yanayoendelea ni mazito zaidi. Zuchu ameona sky nyuma kwa kuamua kumuibukia Rita na kuja kumtamkia maneno ambayo sidhani kama Rita atajifikiria tena kuweza kumjibu Zuchu kwa mara nyingine, na huenda akajuta kwa kila ambacho alikuwa amekiandika kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa before sijakwambia hicho ambacho Zuchu ameweza kukiandika kumchamba huyu Rita, naomba nikukumbushe muda wangu kwamba hapa kuna info nyingi sana ambazo nitakuwa nakuletea. Kwa hiyo muhimu zaidi ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ukicheck chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniambia kwamba kwa hiki ambacho ameweza kusema Zuchu na kile ambacho aliweza kusema Rita, unadhani yupi ambaye pengine anaweza akawa amemweza mwenzake zaidi? Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, ila kama nilivyokuambia kwamba kuna mengi zaidi. Kwa hiyo muhimu zaidi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo, utakometisha sana na utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues, kuhusiana na mastaa wote ambao umekuwa ukikubali zaidi, basi unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa tunafahamu kile ambacho Rita aliweza kukiandika kuelekea kwa Diamond Platnumz. Of course ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa anaonekana ameandika akiwa na jazba kubwa sana, amekasirika sana kuona kwamba inakuwaje kuwaje mtu ambaye of course alikuwa kwenye mahusiano alafu baadaye akaja akamkana, na tunafahamu tetesi lake, I mean, taarifa yake ilikuwa ni ile ya kuhusiana kwamba Diamond sijui alikuwa anagoma kumlipia kodi na vitu kama hivyo nini, mambo alikuwa mengi sana, lakini baadaye tukafahamu ile story ilifutikaga sana na wengi tulikuja kumjua Rita baada ya kusikia tetesi za kwamba alikuwa na Diamond. So muda ukapita sana, this time tumeona likaibuka swala ama sakata la Rita kuja kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kumpa onyo Diamond kwamba asitume ndugu zake ambao walikuwa wanaenda yeye kwake kumwombea msamaha Diamond Platnumz, eti na kusema kwamba wayamalize ili waweze kurudiana. Akasema kwamba mimi nimesha move on, alafu pia akampiga mkwala mzito Zuchu kwamba wewe akasema ni alitumia maneno fulani hivi ambayo sio ya busara, ila alimtukana akawa anamwambia kwamba ajaribu kumuonya na kumkanya mume wake kwamba asimfuatilie yeye, tayari ana mahusiano yake mengine. So Zuchu hakukaa kimya bwana, ameweza kufunguka na kuja kumpelekea moto ama kumrudishia pumzi ya moto Rita na kumwambia kwamba kwanza kabisa inatakiwa ajichunguze nani ambaye ni kikojozi. Kikojozi atakuwa ni yeye ambaye amekataliwa, na kinachomuuma zaidi Rita ni kwa sababu ya kukataliwa, anatamani angekuwa yeye ndiyo Zuchu. Anasema kwamba mwambieni Rita asishindane na wanawake wa Kizanzibari kwa sababu kuna kuelekea yeye atakuwa ni sawasawa na wale ambao wameiga kunya kwa tembo. Of course ametumia kauli ambayo sio poa, so mimi nimeamua nitumie tafsida hapa kwamba yeah, ametumia kauli fulani hivi ambayo sio nzuri sana, ila amemtukana pia Zuchu kwa sababu ukiangalia amerudisha mapigo kwa kile ambacho alifanyiwa na Rita. Sasa kwa haya majibu ambayo Zuchu ameweza kumrudishia Rita kwa kumtukana pia, alafu Rita naye alimtukana, japokuwa Rita alimtukana Zuchu kikawaida zaidi, kwa namna ambayo alitumia maneno fulani hivi sio magumu sana lakini Zuchu akaamua kurudisha kama lilivyo. Tuambie, unadhani nani hapa ambaye alikuwa na kosa, alafu nani ambaye alikuwa yuko sahihi kwa mwenzake, Zuchu au Rita, kwa hiki ambacho ameweza kukifanya? Tuambie kwenye comment section nini maoni yako, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo atakuwa anakuja huko mbele.